Leo tuna furaha kuwepo hapa kwa ajili ya kuwakabidhi washindi wetu wapatao 8 zawadi zao ambazo wamezipata kupitia promosheni yetu ya Nunua Ushinde, promosheni ambayo inalenga kuwawezesha wateja wetu kuingia katika mfumo wa maisha ya kidijitali kwa kuweza kununua simu aina ya Tecno S1 ambayo inauzwa kwa shilingi 99,000 za Tanzania pamoja na Tecno R6 ambayo inauzwa kwa shilingi 195,000. Washindi hawa ambao tunawatangaza leo ni kwamba wameenda kwenye maduka yetu yaliyosambaa nchi nzima na kuweza kununua moja kati ya simu hizi nilizozitaja, Tecno S1 na Tecno R6. Na wanapozinunua simu hizi tunarekodi namba ya IMEI ya simu alionunua pamoja na namba yake ya simu, na vitu hivi viwili vinaingia kwenye draw ambayo inachezeshwa kwa wiki mara moja, na kwa wiki tunakuwa na washindi wawili wa kushinda pikipiki au maarufu kama bodaboda, na vile vile washindi wawili ambao wanashinda TV za flat screen ambazo mnaziona pale. Na kwa sababu Ijumaa iliyopita hatukuweza kutangaza washindi, ndio maana leo tuna washindi 8, wanne wakiwa ni wa pikipiki au maarufu bodaboda, na wengine wanne wakiwa ni washindi wa TV aina ya TV za kisasa kabisa ambazo ni za flat. Kwa hiyo washindi wetu ni Tumaini Meshak wa Dar es Salaam, Moses William wa Sumbawanga, Restuta Gervas wa Mwanza, Pius Kivike wa Dar es Salaam. Hao ni washindi wa pikipiki. Washindi wetu wa TV ni Bahati Sambuya wa Dar es Salaam, Venanti Ndunguru wa Mtwara, Jackson Samuel wa Mbeya pamoja na Amuri Kalinga wa Iringa. Kama mnavyoona, tunaposema kwamba maduka yetu yamesambaa nchi nzima, naona uwakilishi wa washindi wetu kwamba wametoka nchi nzima. Tuna washindi wa Dar es Salaam, tuna washindi wa Mtwara, tuna washindi wa Iringa pamoja na Mbeya. Kwa hiyo tunazidi kuhamasisha wateja wetu na watu wengine ambao sio wateja wetu lakini wanatamani kuingia kwenye mfumo wa maisha ya kidijitali, basi wajiunge nasi, waende kwenye maduka yetu waweze kujipatia simu hizi ambazo ni za kisasa kabisa na zinakuwa na warranty ya mwaka mzima, ili waweze kuwa na nafasi ya kujishindia moja kati ya pikipiki au TV ambazo leo tunaweza kuzitoa kwa washindi wetu. Asante.
Nilikwenda kununua simu ya Tecno R6 Mlimani City. Basi nikapigiwa simu kwamba umeshinda pikipiki.
Nilikuwa nasikiliza matangazo mara kwa mara kuhusu simu za hizi R6 na S1. Siku nikaamua kwenda kununua Mbagala simu R6. Nimeenda kununua Mbagala, nikapewa risiti, nikaondoka. Tarehe 7 mwezi huu nilipigiwa simu, nilikuwa Iringa, nikaambiwa kwamba umeshinda pikipiki. Saa 2 hivi nimetoka kuoga, napigiwa simu, bwana, unatakiwa saa 4 ufike hapa Makumbusho. Nikaulizia vizuri, dada akanielekeza, kaona da, ngoja niende. Nikaingia ofisini kwangu, nikaachia kazi vijana, nikarudi. Nikamchukua jamaa, nikamwambia bwana twende. Nimekuja, akaniuliza tena uko wapi, nikamwambia nipo Moroko. Nimefika nikaulizia, nikaenda nikampigia simu, akaambia kaa nje, nikakaa nje. Kwa hiyo mimi najisikia vizuri sana kwa sababu mimi nilikuwa na dhana ile za kusema kwamba hizi zawadi huwa wanapeana kwa kufahamiana, lakini sasa nimeamini kwamba hizi zawadi kumbe kama ipo utapata tu. Ukishakuwa wewe umecheza, zawadi zipo, hawadanganyi. Kwa sasa ninaamini hivyo.